Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona majibizano yanazidi kuwa makali kati ya WCB Wasafi pamoja na Harmonize. Na jana tuliwaletea moja kati ya story kwamba Harmonize bwana karusha kibomu kwenda kwa Sallam SK.
Kijembe
Sasa Juma Lokole inaonekana hajapendezeshwa na hiki kitu.
Yeye ndo huwa anayavaa matukio ya wa mtu yoyote wa Wasafi akipondwa na akiona anapondwa na msanii yoyote, yeye Juma Lokole ndo anawakilisha kwa wale wasanii wahusika au wa mabosi wenyewe. Hatuoni anajibu kitu chochote, lakini Juma Lokole ndo mhusika mkuu.
Wapambe Unajua bwana, hata kama ukienda kule machimboni mtu akipata pesa, akipata dhahabu au almasi au nini, wale wapambe ndo wanaongea,
Okay. Alafu wapambe ndo wanakuwa wanapiga watu ambao wahusiki msafara kapembeni napigwa kwa maana yake mkuta bosi hahusiki kabisa, yani hata aongee kitu chochote, ila wale wapambe wanakuwa na nguvu kuliko mwenye mali. Sasa Juma Lokole anasimama kuwatetea Wasafi kwa sababu yeye ni mfanyakazi wa Wasafi, pia yeye ni timu Wasafi, yeye ni mfanyakazi wa pale. Okay?
Lakini vile vile manake wale wapambe wakisha mpiga yule mtu mpaka wakamuua, anayewajibika bosi
ni bosi. Wewe umeshakaa pembeni. Kwa kesi ni ya bosi na bosi inabidi agaramike. Kama ni kulipa alipe, kama ni kwenda mahakamani atasema kwamba watu wako ndio wamefanya tukio hili, kwa hiyo wewe ndio unawajibika kwenye hii kesi.
Okay. Sasa Juma Lokole kitu ambacho amekifanya, kwanza ameposti kwanza neno kubwa kijeba.
Kijeba. Hivi kijeba ni nani yani? Si kijeba ni kama jamaa kubwa hivi au?
Kijeba yale kijeba ni kajamaa kadogo.
Ka kijeba.
Ni kakijeba.
Jili mtu likubwa.
Kijeba. Bijeba.
Tayari sana kijeba.
Kijeba. Jamaa fulani yani kajamaa kadogo.
Okay.
Sasa Harmonize akasema kwamba kijeba tuzo. Jamani tuzo.
Kijeba.
Yaani kwamba Harmonize
tuzo. Kwa maana yake ni Harmonize kijeba.
Anasema kwamba tuzo zimemchanganya ubongo. Leo anatapatapa tu. Kijimbo akitaki kiki. Watu wanafyatua vitu vya maana. Mara ajimbishe nyimbo za watu. Watu kama hawamuoni vile. Haya, kajisaidie pale Magomeni Mataa. Ndio utazima kiki ya tuzo, la sivyo utahangaika.
Da. Kama Harmonize, unajua Harmonize ndo alionekana juzi alikuwa anaimba wimbo wa Alikiba.
Watu wakasema kwamba anataka kuendelea
Mara yeye unasikia hapo na yeye huyu hapa anasema mara kujimbisha vijimbo vya watu. Kwamba kiki haipandi. Ngoma yako umejaribu kuipromote lakini haina kiki. Kwamba nyimbo yake hakija kiki wala kukiki. Maneno ya Juma Lokole banayo. Anaona hivyo.
Afu unajua sasa hivi wasanii hawa bwana na wenyewe wameshaona kwamba hapa mwanangu hapa hatuwezi tukachapa bila kiki.
Ya, wengi sana sasa hivi wanategemea kiki. Na so unakumbuka hata kipindi cha nyuma Tanasha aliwahi kuulizwa kwamba na wewe aliuza na Jalango akaambia kwamba na wewe unaamini katika kiki? Akasema yeye anaamini katika kiki kwa sababu ila kiki we ya isiwe kiki zile kiki ambazo hazina maana za kukuchafua. Yaani ile kama ni kiki unafanya kiki kitu chako kiende. Naamini katika kiki sana. Kwa maana yake watu wengi sasa hivi ili kitu kiweze kutembea unaweza kutengeneza kiki alafu akakuongelea alafu kalipua kitu. Kumbe jamaa alikuwa ndio maana na sisi wa Tanzania tumeshajua. Siku hizi hata tukiona ndoa fake tunasema hapa hii sio ndoa, hii hapa kuna kitu kinataka kuja.
Wimbo.
Huu ni wimbo. Tukiona kama Elizabeth Michael hapo tuliona ndoa, kumbe sio ndoa, matangazo. Yaani maana yake wanafanya kitu kupromote kitu chao kifanye, yani kitu chake ili kiweze kwenda. Tuliona kina kipindi kile Aunt Ezekiel na huyu nani yule mdada ambaye Shamsa waliingia kwenye kitu kacho ni ugomvi, kumbe watu wako fresh wanataka kufanya vitu vyao, wanataka kubrand mambo yao. Wanasema unasikia vile wanataka ni beef, kumbe wana mambo yao mengine tu kabisa, ni washikaji ambao wanaelewana. Kwa hapa bongo bongo bila kiki mambo hayatembei. Bila kiki sasa hivi kitu hakiendi mjini. Watu wakipokei.
Watu wakipokei. Akaendelea kwa kusema kwamba anatirisha huruma tu. Kijeba tulia, bakora zikuingie bro. Watu wanakuchapa kisomi. Nandi katoa ngoma na chui huyo anatoa. Ndio kwamba anatoa ndio sijali kabisa.
Nandy katoa ngoma.
Na Chui huyo anatoa.
Kashatoa manake. Chui eski ngoma yake na nani? Na Zuchu.
Okay.
Ile ngoma ile si inaitwaje ile? Inaitwaje ngoma ile?
Ile ngoma ya
Zuchu na Levi na Zuchu.
Ile namba 1 ile.
Namba 1. Bonge la ngoma bana. Kwa Kijeba ngoma yake haijatembea.
Sasa Juma Lokole baada ya kuandika hivi, komenti za watu zimekuwa nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Konde Boy anawapa stress sana nyie mapimbi.
Wanateseka.
Konde Boy
Anawapa stress, anawapa msongo wa mawazo. Nyie watu wa Wasafi mnaumia bure.
Mnaumia bure.
Mwacheni afanye kazi.
Huyu hapa anakuja na kumwambia kwamba H Mama kashamwandalia tuzo yeye pamoja na mwanae.
Mwanae ambaye ndo Ibra. Sasa hivi unajua Harmonize ana vijana pale wengi sana. Ana Ibra, ana Chili Chidi na kina Kanti Boys.
We hivi ni kweli nani H Baba amemwandalia bwana tuzo?
Kuna nasikia kuna tuzo bana. Tuzo ya albamu. Au si ile hii ni ya zamani.
Albamu bora ya mwaka.
Ile si ilikuwa ni ya zamani.
Okay.
Kwa maana wanadai kwamba tuzo nyingine sijui yani yeye sijui bana. Yeye anajuana wanajuana wenyewe wasanii bana. Sisi tukiingilia mambo ya wasanii tutapotea bure. Sisi ni waandishi wa habari ndugu yangu. Kwa mambo ya wasanii yabaki kwa wasanii.
Huyu hapa anasema kwamba Kijeba ana pesa kuliko wewe chawa. Kwa sababu kwamba pole Juma Lokole, inaonekana na kuuma sana. Kwa sababu kwamba Juma, hebu tuachie msanii wetu bwana. Anasema kwamba mradi hafi njaa.
Anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Hawezi kufa na njaa.
Kwa sababu kwamba sikupata tuzo ya kwamba sikapata tuzo ya album bora ama haujaiona. Kwa sababu kwamba Kijeba imekula kwake. Wasafi hatucheki na kima. Ya mwingine anasema kwamba wewe Juma Lokole unateseka na nini? Hata Chris Brown huwa anakosa tuzo. Anasema kwamba ila ndo msanii anayependwa. Wewe tulia bwana. Wasanii wako vipi babu? Mbona unawashwa? Kwa sababu kwamba umeandika utopolo Juma. Unaonekana umepaniki. Kwa sababu kwamba anasema kwamba nina hamu hata wewe ungempotezea. Kwamba nina hamu hata wewe ungempotezea. Ila unavyojibu hivi inaonyesha kabisa WCB nzima wanasumbuliwa naye. Kumbe wala ungempotezea tu kama timu WCB ambavyo wamempotezea.
Kwa Juma Lokole na yeye afuate mabosi wake. Asio anamuongelea.
Afate
Afuate sheria za Wasafi za WCB.
Sheria na kanuni zilizowekwa.
Kwamba bana inabidi kumpotezea. Harmonize alimwambia yule mshikaji yule wa Udaku TZ kwamba wewe unaponiandika hivi hata kama kunichafua unanipa promo. Inabidi ufuate sheria ulichokwambia mabosi wako kwamba huyu jamaa usimpost kwa namna yoyote ile, muache kabisa. Sasa unaponipost hivi ujue unanipa promo, kwa hiyo inabidi ukaushe.
Fuata walichokuambia.
Fuata walichokuambia wakubwa wako, wakubwa wa kazi.
Huyu mwingine anasema kwamba dunia haina huruma, kwa sababu kwamba atapewa na H Baba kama ni tuzo. Kwa sababu kwamba hebu atulize dozi mwingie. Kwa sababu kwamba ndio huyo, sema achana naye pimbi tu. Kwa sababu mwingine anasema kwamba Kijeba kapaniki huyo, leo bangi zitamkoma. Kwa sababu kwamba unamkera zaidi. Unaweza kwamba Kijeba tuzo yake ambao atapewa na H Baba inachongwa kwa fundi Idi. Kwa sababu kwamba ila tucheke kwa dharau, uwe ni ushamba. Kwa sababu kwamba Kijeba habari anayo, asubiri tuzo yake atapewa na H Baba. Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.